Wewe hujui kama Uchebe before, kabla Shishi hajaamua kumchukua kama vile mume, hajaamua kumwoa, Uchebe alikuwa bodyguard wa Lina.
Bodyguard wa Lina?
Lina, yes, Lina msanii. Uchebe alikuwa bodyguard wake. Alikuwa anamlipa 20,000 kwa siku. Kwa hiyo kamuonea huruma, kaona body ile, akaona labda huyu mbona huyu anaweza vizuri. Kamchukua nyeji yake. Atafute mtu atakayemchumbia. Shilole anatakiwa achumbiwe. Atongozwe kwa sababu pale Shilole ndo ametongoza, ndo amefanya kuoa. Natakiwa relax, atulie, apate mwanaume akimuelewa vizuri, amtongoze Shilole, Shilole aolewe, huyo mwanaume ndo atangaze ndoa, sio Shilole ndo atangaze ndoa.
Yo, bana, this is Kerry Mastory TV na mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Bana, kama umeshasanuka kupitia mitandao ya kijamii kuna story ambayo inaendelea ikiwahusisha au ikihusisha kapo ya dada yetu Shilole pamoja na Uchebe. Kama unakumbuka au kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, siku ya jana Shilole aliposti picha zikimuonyesha amevimba uso na kwenye caption hapa akaandika caption ndefu sana kuhusiana na kupigwa na mume wake Bwana Ashraf almaarufu kama Uchebe. Sasa mimi nikaona isiwe kesi kwa kuwa ndugu yetu Aristote ni mtu wa karibu sana na alikuwa ni mtu wa karibu sana na wa kapo ile ya Shilole na Uchebe. Nikaona isiwe kesi, kwa nini nisimsogelee siku hii ya leo ili tupige naye story mbili tatu kuhusiana na issue hii hapa ya Shilole pamoja na Uchebe. Bwana Aristote, mzee wa viwanja, mambo ni vipi brother?
Mambo poa, niambie.
Mzuka mwingi.
Mimi niko okay, sijui wewe.
Aristote, leo umepoa sana ndugu yangu.
Nimepoa kwani umeona kile kipigo ni kipigo cha kawaida cha ndugu yetu Shilole? Sio kipigo cha kawaida. Yaani kimenisikitisha sana, ndio maana kimefanya hadi nimepoa. Yaani kila dakika nikijaribu kutafakari na kuwa sipati majibu.
Aristote, wewe ni mtu wa karibu sana na ile couple, of course tumeona hata video ambazo mlikuwa ukiposti ukiwa nao wale wawili mkifurahi, na ulikuwa unaona zile good moments ambazo wale wawili walikuwa wakizipitia. Nataka uniambie, unadhani ni nini kisa ambacho kilipelekea au kimepelekea wawili hawa kugombana?
Aristote. Labda nikwambie kitu kimoja unatakiwa ukijue ni hichi, nikurudishe labda nyuma. Issue ya Shilole na Uchebe, yani sijui nianzie wapi kwa sababu ni story ndefu. Ni story ndefu. Unanielewa? Ni story nini tena narudia?
Ndefu.
Story ndefu. Kwa hiyo sijui nianzie wapi nimalizie wapi kwa sababu kama Shilole na kama Uchebe kumpiga Shilole hajaanza leo jana, kampiga, yani ameanza enzi hizo. Sijui unaelewa? Na jeuri hiyo ya Uchebe kumpiga Shilole na hisi ameipata kwa sababu Shilole mwenyewe ndo amempa hiyo jeuri. Umeona wapi? Umeona wapi mwanamke akaoa? Ulisikia wapi na kuuliza mara mbili mara tatu? Mwanamke akafanya nini? Akaoa. Rudia, mwanamke akafanya nini?
Akaoa.
Akaoa. Umeona wapi? Eh? Kwa hiyo unapovunja maadili ya nchi, unapovunja maadili ya Watanzania kuwa vice versa. Kwa sababu tumejijengea kabisa kama wanaume ndio anatakiwa mtongoze mwanamke, amuoe, amchumbie hivyo. Lakini Shilole ndio amefanya kuoa, ndio anaitangaza ndoa, ndio anaitangaza ndoa kuachika, ndio yani kila kitu Shilole. Ndio anayalika watu. Kwa umeona wapi mwanamke akaoa? Sijui unanielewa ninachomaanisha. Kwa hiyo Uchebe na ndio jeuri anayompa huyo.
Ina maana hiki kipigo sio cha kwanza, kuna kipigo kingine. Shilole ashakukuletea labda kesi kuwa nimepigwa na Uchebe.
Bro, tumeshauri sana. Mimi nilikuwa nashauri sana Shilole, namwambia Shilole, mbona vipi? Mbona huyu jamaa jeuri ya kukupiga naitwa wapi? Mbona kama vile Shilole umetengenezwa, nahisi kama Uchebe kafanya nini? Kakupulizia, kwa sababu nahisi kama sio akili zako. Wewe unajiita kioo cha jamii, kioo gani kilichopasuka kutwa kinatobolewa matobo, kinapigwa manundu, kioo utasema mbele ya jamii unawaambia nini? Utapewa balozi sehemu, umesema mbele ya wanafunzi, labda mbele ya jamii yoyote, unaongea wewe kama Shilole, una manundu, una manini, unapigwa na utaelimisha nini? Na wewe mwenyewe kwako inakushinda.
Ina maana mmeshamshauri sana mpaka sasa mmefikiria kusema kuwa yale mapenzi ndugu yetu Uchebe amepulizia dawa.
Bro, ukimshauri Shilole asubuhi kabla jua halijazama, anakukana kama Yuda na lazima alifikisha kwa nani? Kwa Uchebe. Aristote kanaambia niachane na wewe, umenipuliza. Wewe sio tepu yangu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo yani ile ndoa yani ni ndoa yenye Ni vitu vile haviendani. Kwa hiyo Shilole anatakiwa move on, kama anahitaji mwili wake uendelee kuwa salama na endelee kulinda brand yake, lazima move on, atafute mtu mwenye age yake, atafute mtu atakayemchumbia. Shilole anatakiwa achumbiwe, atongozwe, kwa sababu pale Shilole ndo ametongoza, ndo amefanya kuoa. Natakiwa relax, atulie, apate mwanaume akimuelewa vizuri, amtongoze Shilole, Shilole aolewe, huyo mwanaume ndo atangaze ndoa, sio Shilole ndo atangaze ndoa.
Aristote. Sasa umezungumzia hapo kuwa mlikuwa mkimshauri Shilole labda a move on na vitu kama hivyo, alikuwa anaenda kumwambia Uchebe kila kitu ambacho kimetokea. Uchebe alikuwa anawafanyaje? Alikuwa anakutafuta wewe, anakuambia labda uachane na mke wake anashika hizo.
Hawezi kuniambia hivyo kwa sababu anajua mimi siku zote mimi nimenyooka, sitakaji kusupport utumbo. Bro, mimi niko kwenye ndoa miaka 10, mke wangu sijawahi kumnasa kibao, hajawahi au tujawahi kwenda kwa mshenga sijui atushauri kitu fulani. Tuendelea kuenjoy na maisha yetu. Mwanamke apigwi bwana, unapigaje mwanamke? Hata kama mwanamke akikosea yani hiyo jeuri ya kumpiga mwanamke, wanawake ni mama zetu. Lazima tuwaheshimu. Tuwasamini, heshima yao lazima ibaki pale pale. Alafu bado wewe umeolewa. Sijui unaelewa, alafu unapata jeuri ya kumpiga tena mke wako. Inakuwa i make sense bro. Sijui unaelewa, inakuwa i make sense. Kwa hiyo mimi kile kitendo kimenisikitisha sana, kimenikasirisha, lakini Shilole ukimshauri asubuhi kabla jua halijazama akakufikisha kwa Uchebe.
Kwa hiyo kwa hili bado hujamshauri.
Siwezi kumshauri kwa hilo, lakini nahisi amemfika sasa hapa, maji amefika kooni. Ndio maana akachukua manake picha zake zile zote kaposti Instagram, jamani nimechoka. Mwisho wa siku na anakaa nayo moyoni, mwisho wa siku mtakuja kuchukua nini? Maiti ndani nimekufa. Ndio maana ameamua kushare na watu. Na lazima serikali iingilie kati. Lile ni uzalishaji ule wa wanawake. Ule kuzalisha wanawake haipendezi, hai make sense. Lazima iingilie kati. Uchebe anakaa ndani kama masaa 24 kwanza, ananyosha kidogo. Au wampeleke Mirembe, labda ana matatizo ya ubongo, kwa sababu mwanaume kamili, mwanaume mwenye akili timamu hauwezi kuchukua unaanza ngumi kama vile uko gym. Kama yeye unapiga mwanamke kama vile unapiga viroba. Ni kitu hakiwezekani bro. Na sijui kama yani Shilole, nahisi Shilole na ndugu kweli. Shilole angekuwa na ndugu zake na Shilole asingekubali kitu kama hicho. Lazima angetake action. Lakini kwa sababu anajua kabisa kama mtoto wao Shilole ndo ameoa, sijui unaelewa, hajaolewa, hawezi kuchukua action yoyote.
Aristote.
Niambie.
Kuna kwenye ile caption au ule ujumbe ambao ameandika Instagram, kuna kipande anasema yeye ndo amekuwa akiact kama yeye ndo baba na yeye ndo mama kwa watoto wake. Sasa natamani, nilikuwa najiuliza sana hata mimi mwenyewe, amesema hivi kuwa yeye ndo ana act kama baba na yeye ndo kama mama. Uchebe alikuwa amewekwa kwenye nafasi gani?
Nishakwambia Uchebe ameolewa. Alioa ni ndio maana akasema alikuwa ana act kama baba au mama. Anatakiwa kuact kama baba au mama ni nani? Si baba. Kwa hiyo akachukua pati ya ubaba. Bro, huwezi kumiliki mwanamke mzuri kama una kipato. Lazima changamoto utaziona kama hizo. Sio kama Uchebe imefika hatua akampiga Shilole kakurupuka. Kuna vitu vinavyoendelea chini kwa chini. Ana sababu zake za msingi mpaka kumpiga. Lakini takiwa ujirudie, je, mimi hapa mimi ni mume kweli niliyekamilika na ikizi mahitaji yake yote au nakurupuka kuto kumpiga? Wewe unatumia ST alafu watu wakaja na V8. Lazima watachukua mzigo wana enjoy bro.
Hii ina maana kuwa kwa hicho ambacho amekizungumzia, kwa yeye anaendesha ST, mwenzake wanakuja na V8 kuwa shishi. Sasa labda kuna mtu mwenye pesa nyingi na nini katokea kaenda naye Uchebe ndo akaona issue hii, ndo maana ikampelekea kumpiga Shilole.
Nimekupa tu mfano. Huwezi kuwa unatumia ST alafu unamiliki mwanamke wa gharama. Mtu mwenye V8 akipita akimtolea macho, akipaki ndinga, akaunti inasoma vizuri, lazima uisome namba bro. Sijui unanielewa? Yaani dili na mwanamke mwenye level yako. Dili na mwanamke mwenye level yako. Kama utadili na mwanamke mwenye level yako, kama umeamua kuwa Mario, basi chukua kifua chako, roho yako, weka mawe. Yote utakayaona, funga mdomo wako.
Sasa Aristotle, nataka kuniambia kuwa hata ile gereji ya Mwananyamala ambayo Uchebe tunajua anaifanyia kazi ni kama ofisi yake, nayo amegewa na Shilole au ni vipi ndugu yangu?
Hivi unajua historia ya Shilole, historia ya Uchebe au unaona ni Tekenya tu?
Hapana, sijui.
Wao hujui kama Uchebe before, kabla Shishi hajaamua kumchukua kama vile mume, hajaamua kumuoa, Uchebe alikuwa bodyguard wa Lina.
Bodyguard wa Lina?
Lina, yes, Lina msanii. Uchebe alikuwa bodyguard wake. Alikuwa anamlipa 20,000 kwa siku. Kwa hiyo kamuonea huruma, kaona body ile, akaona labda huyu mbona huyu anaweza kuwa vizuri. Kamchukua, ndio kaendelea kuenjoy naye vile. Ndio mwisho wa siku kamwambia usibaki kama hivi umekaa kama zezeta. Hebu kaa garage. Sio kama professional ya Uchebe ni gereji, hapana. Professional yake ni bodyguard. Sijui unanielewa?
Leo mimi Aristote nina event yoyote, Uchebe uko wapi? Anavaa nguo nyeusi, ananilinda na mali zangu, ndio yani huo ndio hiyo, yani hiyo ndio kazi ya nani ya Uchebe. Ni bodyguard.
Sasa yeye bodyguard kwa kufanyia kwenye sura ya dada yetu.
Labda alikuwa mazoezini, ameona kama labda sasa hivi gym hapa ingiliki, acha nifanye mazoezi kwenye usura yani, lakini hai make sense. Sijapendezwa na hicho kitendo, na hamna mtu mwenye akili timamu anaweza kupendezwa na kitendo kama kile. Na sasa hivi Shilole akiamua kumpiga nani Shilole chini, akiamua kumpiga nani Uchebe chini, sijui itakuwaje. Labda atabaki na wale followers aliyowatengeneza, labda hiyo nusu milioni atabaki nao, atakuwa anamsaidia, atakuwa na post matangazo. Vinginevyo atakuwa amekwisha habari bro. Na ile uso wake kama unavyoona ushagoma scrub, ndio atakuwa amekwisha kabisa hivyo.
Sasa jana, yeah, of course jana kuna interview ambayo bwana Uchebe aliufanya na anasema kuwa Shishi Baby au mke wake hakulala ndani siku mbili, hakujua hata alikolala. Nataka uzungumzie ili kama mwanaume sasa ndo wewe mke wako hajalala ndani siku mbili, wewe ungereact vipi kwa mkeo?
Mke wake hajalala ndani
siku mbili, interview ya jana ameifanya.
Ehe. Kwa hiyo akachukua action gani?
Kama mume lazima utachukua action yoyote ile kupelekea. Inaonyesha Shilole hakumwaga mume wake.
Kwa nini hajamuaga? Nakuuliza swali, kwa nini hajamuaga? Asingeaga kwa sababu anajua kabisa huyu ni mwanamke. Asingeaga, anajua yeye ndio akamweka ndani. Nyumba ya Shilole, matumizi Shilole, nguo unazovaa Shilole, pesa, mahitaji yako Shilole. Akuage ili iweje? Ameenda kutafuta pesa. Shilole kaenda kutafuta pesa, mwage ili eje. Akirudi anataka kumuuliza mama umerudi na nini? Mario anatakiwa kuishi, yani Mario wana staili yao ya kuishi. Anatakiwa kutulia, mama amekaa siku mbili, mama hajarudi. Mama atarudi na nini? Ndio Mario anavyoishi hivyo. Sasa yeye kawa Mario mubabe. Uliona wapi bro?
Uzalendo ulimshinda.
Ya, lazima staki. Lazima staki.
Lakini inauma ndugu yangu Aristote, mkiwa analala nje siku mbili ndugu yangu.
Kama mke wako bro, kama umeoa inauma.
Of course yes, ameoa ndugu yetu.
Aliwahi kutangazia kama Uchebe aliwahi kutangaza Instagram kama mimi naoa, au aliwahi kutangaza Instagram kama anaoa na nini? Si nani? Si Shilole ndo aliwahi kutangaza Instagram. Jamani nina harusi naolewa. Uchebe aliwahi kutangaza?
Wataka kuniambia hata ile harusi Shilole ndo alisimamia kila kitu.
Bro, nishakwambia kama yule yani Kitonga, Pete, sijui MC Baba Levo, uje jamani utusimamie, yani tunaoana, baba kajenga huko sijui wapi huko, sijui sehemu gani huko. Baba tunahamia kwenye nyumba mpya. Sijui unanielewa? Yani yeye Uchebe kafanya kuhamisha tu nguo zake. Yani Uchebe kavunja ule mwiko wa Mario. Mario lazima uwe mvumilivu. Ukiwa Mario lazima yani moyo wako uweke chuma bro. Sijui watu wenye ndingo wakiamua kuja kuenjoy, kaza buti, subiri mama kutoka kazini au mama ana chochote, aongee chochote hivyo.
Mario.
Mario. Narudia tena nini?
Mario.
Yes, unapokuwa Mario hutaki kuwa na jeuri yoyote, hutaki kuongea chochote. Relax, enjoy. Subiri chakula kije, usiulize nani, usiulize aliyenunua chakula ni nani. Umeletewa kuku, umeletewa samaki, usiulize nani kanunua samaki hichi. Kazi yako ni kula, usiku ingia kazini. Aristote.
Aristote.
Yes.
Oh, Mario, mnasikia Mario wa mjini kuwa nyie mtulie tu nyumbani. Sasa nataka nirudi kwako tena ndugu yangu Aristote. Shilole kuna yeye ni kioo cha jamii kama ambavyo tulisema mara ya kwanza. Watu wanamfuatilia na of course kuna watu wanapenda kile ambacho anakifanya, wanakuwa inspired na wewe. Kwa kitu hiki ambacho amekifanya hivi karibuni, kuposti picha ambazo amepigwa na mume wake na kuandika caption nzuri sana. Unadhani kuna haja ya watu kumlaumu kwa kile ambacho amekifanya?
Wameulaumu kwanza, lazima wamlaumu kwa sababu mwanamke anaolewa, mwanamke haowi. Mwanamke anaolewa bro. Mwanamke anachumbiwa. Mwanamke haowi. Hata ukiwa na pesa vipi, subiri anayekuelewa aje akutongoze, uchumbiwe. Lakini ukisema na vichenji vyangu, labda umaarufu wangu, kachukua kijana wa watu alikuwa mtaani ukamchukua, tayari ule ulimchukua ni Mario. Hawezi kutumia pati kama mwanaume. Mwanaume lazima aumize kichwa, mke wangu atakula nini? Watoto zangu wataishi vipi? Watasoma vipi? Lakini kisha kwa mwanaume unaletewa chakula unakula hujui nani kakinunua. Aristote. Nacheka kama mazuia ile inanipen. Sijui unanielewa. Kwanza pale Shilole kasharibu pale ameharibu brand yake. Shilole pale ameharibu brand kwa sababu ameposti zile picha, amepigwa. Kuna watu walikuwa wanamheshimu Shilole. Shilole anaheshimika. Sijui unaelewa, viongozi wanamheshimu Shilole, mashabiki wake wanamheshimu. Sijui unaelewa, unaposti picha zile umepigwa kinyama kama mwizi, kama chokoro unapigwa.
Na aliyekupiga ni mtu unayemfuga wewe mwenyewe, unamfuga ndani. I make sense. Sijui unaelewa. I make sense. Lazima ajirudie. Kama ana akili timamu akirudia tena na Uchebe atakuwa zezeta. Lakini nahisi kama dawa zimefika mwisho. Sijui, lakini kwa sababu Shilole ukimshauri asubuhi, jua kabla hajazama lazima kuripoti, baba nimeshauriwa niachane na wewe. Kama kapulizwa vile. Chezea albadili wewe.
We, unataka kuniambia ndugu yetu alipiga albadili pale?
Ule kazi yake ni kuswali tu, yeye ni kuswali tu, nisiachane na Shilole wangu. Ndio kitega uchumi chake, nisiachane na Shilole wangu, nisiachane na Shilole wangu. Lakini inafika zaidi kama utumii pati yako kama mwanaume lazima itadunda.
Ina maana kuniambia hata jana na leo atakuwa amejifungia sehemu anaomba sasa yasitokea kutokea makubwa zaidi.
Bro, uchawi wa mwanamke matumizi. Uchawi wa mwanamke matumizi. Tafuta hela uwezavyo kwa njia yoyote, mlee mwanamke. Mwanamke anahitaji kufarijika, mwanamke lazima anahitaji kurelax, umpetipeti, umnunulie hichi. Mwanamke akiwa jeuri unampiga fimbo. Mara kawa jeuri unampiga gari jipya. Kawa jeuri unamfungulia biashara mpya. Kawa jeuri sijui umemfungua nguo mpya. Kawa jeuri sijui unampeleka sijui nchi fulani. Ndio inavyotakiwa kuishi na mwanamke hivyo. Lakini sasa kama mwanamke akiwa jeuri unachukua ngumi unaanza kumpiga.
Aristote, niambie sasa mwanamke anapigwa na nini kama akikosea?
Matumizi.
Kwa hiyo kosea unamwagia tu matumizi.
Matumizi, unamjali, ushauri, mama hivi sio vizuri, mama acha hichi kitu sio kitu kizuri, hivyo unajaribu kumshauri, unajaribu kumpa kitu kenye una uwezo nacho. Ikishindikana, mapenzi sio vita, lazima ushinde, unaweza kachia njiani, una move on. Sio vita mapenzi. Eti mpaka yani inatakiwa upambane mpaka ushinde. Ukishindwa unafanya nini? Unaachia njiani, una move on, maisha yanaendelea. Mapenzi sio vita bro.
Okay, kama Shilole ikatokea sasa hivi akakupigia simu akakuomba ushauri, ni kitu gani utamshauri kama Aristote?
Mbona hajaniomba ushauri kipindi hicho yeye anamtongoza Uchebe ili awe mume wake? Hajaniomba ushauri. Kwa nini aniombe ushauri kuniambia kama nataka kumwacha Uchebe?
Ndio amemfika hapa sasa.
Ndio alivyomfika hapa akatumwagia Instagram. Hiki tunachokishia tunakishia kwa sababu kaweka Instagram. Asingeweka Instagram, tusingeshare hiki kitu, ingebaki siri. Lakini si watu wa karibu na Shilole tunajua kabisa kama anadundwa muda wote, huwa anadundwa. Kipigo huwa anakipata.
Sasa uone kuwa nyinyi watu wa karibu wa Shilole ndio watu wabaya zaidi, kwa sababu kama mwenzenu anapigwa hamsemi, labda kupeleka sehemu husika, kwa sababu kuna vyombo ambavyo vinahusika na unyanyasaji wa kijinsia. Hamkuona kuwa mlikuwa mnamnyima labda au mlikuwa hamtendei haki kama mwanamke?
Angetakiwa kumpeleka ni nani aliyedundwa, na anatakiwa kumpeleka kwa vyombo husika. Aliyedundwa, kama aliyedundwa kariziko, utampeleka kwa vyombo husika ili iweje? Kwa sababu vyombo husika vinahitaji ushahidi wa kujitosheleza. Anatakiwa kuwapa ule ushirikiano wa ushahidi mwenyewe. Aliyedundwa karizika na kudundwa, utampeleka ili iweje? Utaumbuka. Utaumbuka. Kwa hiyo sasa hivi amedundwa, amedundwa kwa sababu hapa anapoelekea kifo. Yeye mwenyewe amemfika hapa ndo katuwekea Instagram. Watu tunaendelea kuenjoy sisi.
Aristote anaongea kwa ujasiri sana. Wewe ndugu yangu hujawahi kumpiga mkeo kabisa.
Nimpige mke wangu? Kwa nini nimpige mke wangu? Nishakwambia wanawake ni kama mama zetu, kwa nini nimpige mke wangu? Kanizalia watoto miezi 9 natembea na mtoto wangu tumboni. Kaenda leba kajifungua. Sijui kwa nini nimpige, ili iweje nimpige mke wangu? Nimpige mke wangu ili iweje? Mtu mzima anapigwa? Eh? Mtu mzima anapigwa?
Wanasema mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga.
Hata upande wa kanga mimi simpigi mke wangu bro. Mke wangu kwanza, yaani bro unanichekesha, unajua unanichekesha, itabidi nicheke kwa sauti. Siwezi kumpiga mke wangu. Mwanamke apigwi. Mnakaa chini. Tena mnapokaa chini, watoto wasione au ndugu au jamaa na marafiki au majirani wasione kabisa. Kaeni chumbani. Mama, ulichokikosea ni A B C D. Hichi kitu sio kitu kizuri. Kwa sauti ndogo. Mwanga hafifu. Umewasha redio. Mziki mzuri. Sijui unaelewa, unamfungua masikio mama, hebu angalia. Tena unavyoongea kwa sauti kama unanongoneza. Chumbani kule yani watu hawataki kusikia kama mama kule anagombezwa na baba. Mkitoka chumbani mna enjoy, mnacheka, mnakula na watoto, ushamweka sawa. Sasa ikienda staili hiyo, staili hiyo, maana yake mwisho wa siku amestaki, umeshindwa kabisa. Sijui unaelewa? Umeshindwa. Sio vita, lazima ushinde. Unaweza kaachia njiani, una move on, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa sababu unapofika hatua unampiga mbele za watoto, unamkaripia mbele za watoto, unaharibu watoto ubongo. Nataka watoto wangu watakiwa waishi kwenye maadili ya dini, maadili mazuri, hivyo ndio inavyotakiwa hivyo.
Aristote anaongea pointi sana kama ambavyo unamsikiliza, au sio? Sasa Aristote, uko karibu sana na masta wengi wa hapa Bongo, of course unalijua hilo. Nataka uniambie kwa sababu hata siri ya Shilole kuwa alikuwa anapigwa ulikuwa unaijua, lakini kwa unainyamazia. Labda kuna star mwingine ambaye anachezea kipigo sasa hivi lakini anavumilia na unamjua. Nani wewe ndugu yangu?
Ah, hiyo mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu ukiona ukitupa jiwe gizani, atakayetoa sauti ujue ndio jiwe zimefanya nini? Limemshika. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia chochote. Jaribu mwenyewe kutafakari, yani star yupi aliyooa hajaolewa. Ni mwanamke lakini kaoa hajaolewa, ujue naye ana matatizo.
Najaribu kuwaza kwa haraka haraka. Hebu nisaidie hapo mpenzi mtazamaji kuwaza.
Jina la mtu wewe mwenyewe angalia kama star yupi wa kike aliyeoa hajaolewa. Kama kuna star wa kike aliyeoa hajaolewa, ajirudie. Mwanamke lazima achumbiwe, lazima aolewe. Mwanamke lazima alelewe. Unaoaje? Yaani uliona wapi mwanamke akaoa? Uliona wapi bro?
Bwana Aristote kama anawakandia sana wanaume ambao hawana pesa. Sasa mimi nataka nisikie kutoka kwako. Ingetokea kama mke wako ndo angekuwa na hela sasa, kwa sababu hii ni biashara yako na biashara na kuna ile kufulia na nini, kuna kushuka kibiashara. Mke wako sasa akawa juu kibiashara na ana pesa, itakuwaje kwako? Kwa sababu unawaponda sana ambao wameolewa na wanawake.
Sijasema wanawake wasiwe juu kipesa. Kuna familia wanawake wana pesa kuzidi wanaume zao, lakini wanaume zao wanatumia pati kama wanaume. Pati ya wanaume ipo pale pale. Alichobarikiwa, alichokipata kidogo hicho, anamtunza mke wake, anaheshimu mke wake. Sijui naelewa, anaheshimu mke wake. Na wao wanaume walikuwa ndio wamewaoa wake zao, hawajaolewa na wanawake. Umenielewa? Pesa ni kwa wote. Pesa za mwanamke ni pesa za mwanaume, za mwanaume ni pesa za mwanamke. Je, mlivyoana mmeoana kwa staili ipi? Mlivyokutana mmekutana kwa staili ipi? Fanya yote usije ukakosea kuoa bro. Hata wewe ukiwa fight vipi, kama ukikosea kuoa umekwisha. Itafika sasa kutoka kazini itabidi ukae kwenye foleni, ukifika nyumbani upeleke usingizi. Lakini kama umepatia kuoa, unaona kama yani foleni inakuchelewesha, lazima uwahi nyumbani ucheze na familia, ucheze na mke wako, akupokee mwenyewe getini, una enjoy kuoa. Una enjoy sana. Lakini ukikosea kuoa umekwisha bro, hata ukiwa fighter vipi, hata ukiwa msomi vipi. Lakini ukikosea kuoa, wewe ndio ujue maisha yako yaweke X, utakuwa umeharibu kila kitu bro.
Bwana ndugu yangu, kuna ndoa za siri siri sana. Tumeona Esma kaolewa kwa siri, tunaona ndugu yetu Lukamba naye juzi juzi kaoa kwa siri. Kwa nini ndoa za siri? Ni kwamba hawajamini au ni vipi?
Mimi sijasema kama Esma kaolewa kwa siri. Esma hajaolewa kwa siri.
Lakini sisi tumeona picha tu.
Soon mtaona reception zitakuwepo, watu watasherekea, wataenjoy hivyo. Wale ni Waislamu, kuna vitu vingine wanafanya private, muda mwisho wa siku wanaweka live. Sio ndoa ya siri. Ndoa ya siri huwezi kumvisha mtu pete. Sijui unaelewa? Ile sio ndoa ya siri, ni ndoa iko yani inafahamika kabisa kwa serikali kama wale watu wameoana. Umeelewa ninachomaanisha? Sio ndoa ya siri, watu wameoana bro. Na hajakosea Esma, kaolewa inavyotakiwa. Tena Esma kachumbiwa. Esma kachumbiwa. Esma hajaoa, kaolewa. Lazima ujue kutofautisha hicho kitu.
Kuoa na kuolewa.
Yes.
Kwamba bwana shemeji anampunga.
Yeah, sio mpunga, anajali. Yaani Esma katongozwa kama mke. Sio mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu katongozwa. Esma kajaribu kukataa, jamani naomba mimi niko kwenye relationship, kajaribu kumconvince, achana na hawa. Hawa wanaume vitonga, achana nao. Mimi ndo mwanaume, ndakulea, ndakutunza mama, wewe ni mwanamke, lazima unahitaji matunzo. Mwanamke lazima ashawishike. Akiona kitu ana mwingine anacho, lazima ashawishike bro.
Ina maana kuwa umeniambia kati ndugu yetu anamtongoza alikuwa kwenye mahusiano na Peti, hataki kuficha, sitaki kunikataa hapa. Ina maana kati shemeji bwana Msizo anamtongoza Esma, Esma alikuwa tayari na Peti. Ina maana sasa ndugu yetu yule akamshauri kuachana nao kwa sababu hawana pesa na vitu kama hivyo.
Basi unafikiri hata wake zetu tulionao watu hawatongozi? Unataka kuniambia mke wa Aristotle atongozwi? Anatongozwa. Lakini mke wangu muda mwingine anaangalia, sasa huyu ananitongoza, anamzidi nini mume wangu? Mume wangu ananipa kila kitu. Na sio kama ananipa kila kitu, furaha mume wangu anayonipa, huyu atanipa kweli? Sijui unanielewa? Huyu atanipa kweli? Watu wanaangalia. Wewe umeona nikizani umegundua series ya Petimani pamoja na Esma, leo wameachana, kesho wakarudiana. Leo wameachana, kesho wakarudiana. Yale yalikuwa mapenzi, yalikuwa nini? Nakuuliza ili unijibu sasa, uliniambia nisikukatae.
Nakusikiliza na mimi.
Yale yalikuwa ni mapenzi au nini? Sio mapenzi, mapenzi hayako hivyo. Mtu anaoa mara hii, mara moja. Na ndio maana pale kuna kiapo, kufa na kuzikana.
Unaposema leo, kesho mmeachana, kesho yake mkarudiana, inakuwa hiyo sio ndoa, inakuwa utope.
Kwa utope. Sasa bwana, basi bwana, hapo ameshinda ndugu yetu Msizwa kwa sababu Peti hana kitu, hana pesa ya kusema ya kumridhisha dada yetu Esma, si ndio?
Hapo tujazungumzia swala la pesa. Huwezi jua labda kwa yeye na Petimani labda alikuwa anakosa furaha ipi kule kaipata. Tusizungumzie kwanza pesa, tuzungumzie swala la yani kukea, careless. Je, alikuwa anamkea? Alikuwa karibu na mke wake muda wote? Alichukua nakipata kama shilingi 2-3 alikuwa anampelekea Esma? Sijui unaelewa. Esma akikosea anamshauri kama Esma. Je, Petimani akikosea alikuwa alivyoshauriwa na Esma, anambia Petimani hapo unakosea ABC, acha hichi kitu. Petimani alikuwa anaacha? Sijui unaelewa ninachomaanisha. Ukiona mtu ame move on, yamemfika, kavumilia akachoka. Na kumbuka kama Esma ni mvumilivu kwenye ndoa. Mvumilivu sana sana.
Hem, tuambie vitu vile ambavyo amevivumilia sana na ulikuwa unavijua hivi kweli huyu dada amevumilia.
Kwa sababu kama kuachana wameachana sana, wamerudiana sana, wameachana sana, wamerudiana sana. Yote Esma amejaribu kufight tukae karibu na watoto kama vile mzazi mwenzangu, lakini imefika hatua Esma kafanya nini? Amechoka. Na kuchoka kwake ndo kama vile kafanya nini? Ah, potelea mbali. Mapenzi sio vita, lazima nishinde. Acha ni move on. Sasa hivi ana enjoy.
Kurara.
Ana enjoy. Yaani sasa hivi Esma ukimkuta unakuta tu uso wake umenyoka bila hata hajapaka makeup, unakuta muda wote anacheka. Anacheka ni jamani bro, kwenye mahusiano ukiwa na raha una enjoy maisha.
Aristote mzee wa viwanja. Tumezungumzia ndoa za siri na hivi karibu kama ambavyo nilikwambia mara ya kwanza tumeona Lukamba naye ameoa kwa siri. Na yule mke wake nadhani umemuona. Hivi yule dada unampa max ngapi kwanza?
Yani issue ya maski za nani za mke wa Lukamba, Lukamba tunatakiwa kujua. Kwa sababu mpaka labda kama kwani Lukamba mwenyewe katangaza kama ameoa kweli?
Ametangaza hadi picha, sisi tumepiga naye interview, kasema ameoa.
Jambo la heri, jambo la heri. Kama mke wake mwenyewe kamruhusu Lukamba oa, ni jambo la heri. Lakini mimi ninavyojua kama umeoa mke wako hajaridhia, sio kitu kizuri, kwa sababu ule mke wa Lukamba ametoka naye mbali. Yaani siku zote amemvumilia Lukamba kwenye mambo mengi. Sio kwa sababu sasa hivi una kitiki kia blue, una uko, yani sasa hivi una 1 million followers ndio uchukue mke wako wa zamani unampiga dampo, unamfanya afai, mwisho wa siku unamwekea mke wa pili, utamwekea na watatu na wanne. Manake umaarufu unavyozidi kuongezeka utazidi kuongeza wake. Kwa hiyo lazima control.
Kuhusu kufunguka kwa mke mkubwa, yeye hajafunguka kuwa amemkubalia Lukamba aoe au vipi? Wewe ushamuona mke wa sasa hivi wa Lukamba, unampa max ngapi yule dada?
Siwezi kumpa max kwa sababu kwanza mimi sijawahi kukutana naye. Mke wake wa zamani ndio nimewahi kukutana naye, ni mpole, mkarimu. Kwanza mpaka waambie kwamba huyu ni mke wa Lukamba. Hana makubwa kabisa. This is wife material. Huyu wa pili siwezi kuongelea chochote. Nimeona tu mabusu mabusu, lakini nimeona wa pili yuko busy sana kwenye mtandao. Ule wa zamani ule wa Lukamba ni wife material, haiko busy na mtandao mara kwa mara.
Kwa hiyo wa pili tunampa muda gani?
Siwezi kujua nampa muda gani. Acha tuone pressure zake anazokuja nazo mjini, huwezi jua. Kwa sababu bro, nikwambie kitu. Unapokuwa maarufu, kuna wanawake wengine wanakutarget. Wanahitaji nao kuja mjini, wanataka kuwa na wewe. Kama walikuwa wanakuhitaji, kwa nini hawajakuhitaji kipindi hicho before, kabla uoe hujawa maarufu? Hiyo nitakiwa kuliangalia hilo. Usione mimi Aristote mpaka leo nipo hivi, naruka mishale mingi sana. Kuna mishale kibao mimi naruka bro.
Aristote. Sasa tubaki huku mitandaoni. Sasa hivi kuna picha na trend sana kupitia mtandao wa Instagram ikimuonyesha Zari akiwa ameegemea gari na ile gari na kama nani fulani hivi ya nyekundu ikionyesha kwa ni zawadi, na chini pale ameandika thanks Baba T. Hii inamaanisha kuwa Diamond Platnumz amemnunulia Zari gari.
Diamond kumnunulia Zari gari ni kitu cha kawaida bro. Diamond ana hela, Zari ana hela, wana watoto na Diamond, sijui unanielewa. Na anaponunua gari ananunulia Zari, lakini moja kwa moja ni kama vile ananunulia watoto zake gari. Na bila kusahau, kumbuka kabisa kama watoto wa Zari Diamond anawapenda sana kuliko wengine watoto wa hao wawili, wa Tanasha na wa Hamisa. Watoto wa Zari wanapendwa sana na Diamond.
Usiniambie.
Kwani wewe huoni? Kwani wewe huoni? Angalia hata posti za Diamond. Watu gani anao posti mara kwa mara? Sijui unanielewa ninachomaanisha. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kama Zari labda ali nini aliplani kuongeza, kwa sababu Zari ana magari mengi. Katika wanawake wa Diamond, mtu anayeongoza kwa magari ni Zari. Ndio role model wao wale wengine walifanya kutegesha mimba wale. Sijui Ushanielewa bro, tusiongelee maneno aliyopita yale.
Walitegesha mimba?
Kwa hiyo kama ameamua kuongeza gari, labda amepungukiwa labda na shilingi kadhaa, Baba T, labda unaweza kaniongezea labda dola 10,000 hapo, kuna gari nitaka kuichukua. Kama upepo, ni kitu cha kawaida. Ni mzazi mwenzie. Mama, Western imesoma. Umeona hiyo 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 hapo. Lazima aseme thanks. Na ndio maana amesema kwamba inawezekana labda wameshare, labda kamnunulia. Ni haki yake. Anakula matunda ya mume wake, kamzalia watoto tena double kwa speed ya 4G.
Sasa kuna story nyingi sana mitandaoni na of course kuna story pia za chini kwa chini kuwa Diamond anataka kuoa. Sasa hatujajua sasa anataka kumuoa nani? Ndo Zari, kwa sababu sasa tunaona vizawadi vinaendaenda sawa sasa hivi. Ni Zari ndiye ambaye anataka kuolewa na Diamond au ni vipi?
Ah, yani kwa issue ya kuoa, Diamond anataka kumuoa Zari, anayetakiwa kujua ni Diamond. Ndio anayejua anataka kumuoa nani.
Nyinyi watu wa karibu mnayajua mambo haya.
Wa karibu, lakini Diamond kwenye yani ongea, fanya chochote, lakini Diamond usimuingilie kwenye mahusiano. Ukitaka kukorofishana na Simba, muingilie kwenye mahusiano. Wewe ndio mshauri chochote. Wewe subiri uone kinachojiri tu, support kinachojiri. Lakini ukijifanya una kiherehere Diamond, unajua nataka uwe na Zari, achana na Tanasha, achana na Hamisa, wakufai nani, kesho atakuweka X. Na atakuwa na follow siku hiyo, hata kupiga hata simu. Yani kwanza kimya kimya Diamond, kwa sababu ana kitu kimoja, akikuchukia hawezi kukuambia. Action tu. Utajua kabisa tayari yani hapa tayari nishaharibu. Kwa hiyo usimuingilie kwenye mahusiano. Acha mwenyewe hisia zake zimpeleke anapotaka. Wewe fanya kama kusupport, kama shemegi, kama mdogo mtu, support alichokipenda basi. Ndio kama hivi mimi na supportigi tu. Akinitangazia Mama T namuoa kesho, ndaposti kama sina akili nzuri. Akusema nimemweka X na sisi tunaweka X. Lakini siwezi, sina nguvu yoyote au jeuri yoyote au power yoyote ya kwenda kumwambia Diamond naomba achana na huyu, kuwa na huyu. Kwani mimi ndo najua burudani wanayompa.
Sasa Aristote bwana, tunasema wewe ni Yuda sana. Wakati Diamond yuko na Tanasha, ulikuwa upande wa Tanasha unamsifia, Tanasha, Aristote, Zari naye hivyo hivyo ulikuwa unamsifia, na sasa hivi tunaona bosi anarudisha nguvu kwa Zari. Naona hata nyinyi sasa mtajirudi sasa kwa Zari ambaye labda mlikuwa mnamponda kipindi fulani.
Unajua vitu vingine watu wana timu kama hizi timu huwa wanaongea tu no sense Instagram, wana comment ujinga. Anayefanya na tunawafahamu wale ni nani? Hao mademo anayefanya tunawafahamu, tunamfahamu Zari, tunamfahamu Tanasha, tunamfahamu wengine ni nani? Nijibu.
Diamond.
Diamond. Sasa kama yeye mwenyewe anamwaga, amempiga chini. Kwa hiyo nijifanye namfahamu sana yule na aliyefanya nimfahamu mwenyewe kashampiga chini. Ndio sina akili timamu. Sitaki kumpenda sana mimi. Aliyefanya nimpende ni Diamond. Aliyefanya nimjue ni Diamond. Kwa hiyo akinionyesha kama huyo ex, na ni ex kweli bro. Mimi kama shemegi tu naeletewa ni huyo, lazima ni support.
Aristote mzee wa viwanja. Bwana, huyo ni Aristote mzee wa viwanja. Nadhani umesikia kile ambacho amekiongelea. Amezungumzia swala la Shilole na Uchebe, amezungumzia swala la Lukamba na Diamond Platnumz na Zari, issue ya kununuliwa gari. Nadhani umemsikiliza, au sio? Mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Kitu ambacho naendelea kukukumbusha ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Kerry Mastory TV na kutufollow pia Facebook, Instagram, ukiandika tu Kerry Mastory TV, unatufollow pale, mambo yanakuwa mpango mzima. The man behind the camera ni mwanangu Dani Mastori, yeye ndiye ambaye anafanya mimi nang'aa, na ndugu yangu hapa Aristote mzee wa viwanja anang'aa pia, au sio? Hii ni Dani Mastori, mfollow pia Facebook, Instagram na Twitter. Ukimfollow tu mambo yanakuwa mpango mzima, au sio? Till next time.
Carry Mastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.